Siwezi kuua pasipokuwa hata na advance.
Amesema tumalize kazi, ataitoa ikiwa kamili.
Utoto huo. Wewe umeona wapi kazi kama hii asitupe hata advance? Je, tukimaliza kazi akatukimbia?
Da, tunafanyaje sasa mzee mwenzangu?
Mpigie simu.
Da, hapatikani babu.
Unaona sasa? Si ni utoto huo? Mtu anatupa kazi afu apokei simu. Inamaanisha anatudharau, anatuchukuliaje sisi?
Da, mimi nafikiri tumchukue tumuhifadhi sehemu. Akitukabidhi pesa yetu tunamaliza kazi.
Kumwaga damu ya mtu sio kitu rahisi. Damu ya mtu inanuka. Pesa kwanza, mambo mengine baadaye.
Ndio ulichonitia iko. Hivi una akili kweli? Yaani nikukubalie ghafla tu, halafu hapo hapo unataka unilale kweli?
Jamani maihani, kwani kuna shida hapo? Kama unavyojua mimi na wewe muda si mrefu tunaenda kuwa mwili mmoja, na nakuhakikishia kwamba tukiwa mwili mmoja tutakuwa shupavu sana na mwili huu.
Yaani huna hata huruma. Nimetoka kuzika siku mbili hizi hizi, hata 40 bado. Yaani mimi nilijua nimepata mwanamume, kumbe tuangalie na wanaume kudeti nao.
Mimi hapa mwanaume ndio maana nataka.
Kama chizi.
Yaani mimi sijui na mkosi gani. Kila nalolifanya haliendi sawa.
Hivi nimepotea njia? Mbona mganga hayupo sasa? Sasa mimi nafanyeje? Mani.
Mimi ninachokizungumza, muweni, nionyesheni maiti, natoa pesa yenu. Pesa sio tatizo.
Kama pesa sio shida, tupe nusu tumalize kazi.
Ina maana milioni 10 hiyo, si ndio?
Si ndio pesa tulokubaliana?
Mimi nasubiri nyumba iuzwe. Nyumba ikishauzwa nakupeni hela yenu. Tatizo liko wapi?
Hi? Mpaka nyumba iuzwe?
Hapa hamna kazi hapa.
Sasa mwenzio mbona anaondoka?
Babu, acha uboya.
Pole kwa aliyotokea, ila mi naamini ni mipango ya Mungu tu.
Mimi sijajia hayo, maana ameshapita. Nimekuja hapa kukwambia mkanye mumeo, kwa sababu nimeshachoka. Mumeo kila siku ananitongoza, ameshanitongoza zaidi ya mara mbili mara tatu, lakini haelewi. Cha kukwambia tu, akija mumeo mwambie simtaki.
Kwa hiyo mmetongozana huko, mmekataliana, ndio unakuja kunifikishia mimi hizo taarifa? Ungemkubali je? Ungekuja kuniambia kwamba halikutongoza?
Mimi nimekwambia kistaarabu tu, kwa sababu sitaki mambo yaje kuwa mengi hapo baadaye.
Hakuna cha kistaarabu, naomba utoke kwangu sasa hivi.
Odi. Shemeji.
Karibu. Habari yako Shem?
Shemeji, kuna tatizo.
Tatizo?
Mumewe amekamatwa na watu wasiojulikana.
Kivipi? Wapi? Hebu nipelekeni basi huko.
Hakuna anayepajua shemeji.
Sasa tuwafanyaje? Kama vipi tukatoe taarifa kituo cha polisi?
Hicho ndo kitu ambacho hata sisi tumefikiria, ila tumeona ni vyema tuje tukupe taarifa kwanza, alafu ndo tukatoe taarifa kituo cha polisi. Twende.
Sicheki na lolote, na ulinda wangu moyo, au wengine viloboti, mguu nauma, na ulinda wangu moyo, umenifanyaje mama, mguu nauma, naumia wangu moyo, wengine wanafiki, naumia wangu moyo. Oh my, na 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 na, uwe zombi.
Asalamu alaykum.
Eleza shida yako.
Nilikuwa nakumbushia tu kuhusu swala tuliloongea. Ujue imekuwa siku kadhaa zimepita na hatujakutana. Na sio mbaya tulivyokutana hapa, ni kudra za Mwenyezi Mungu. Naomba nikumbushie tu kuhusu ombi langu nililokueleza.
Na wewe vipi kuhusu mkeo?
Kuhusu mke wangu, hilo sio tatizo. Mimi ninachohitaji ni kufanya nusra ya Mwenyezi Mungu, na ukiangalia hata dini yangu inaniruhusu kufanya hivyo. Kwa hiyo ingekuwa jema kama ungenipa jibu zuri kwa lile tuliloongea.
Sikia nikwambie wewe mzee, ningekuwa nataka kuolewa hata sasa hivi hapa ningekuwa nishaolewa.
Labda jibu hili nimelifuata kwa haraka, na naomba nikupe muda basi ukafikirie tena, labda unaweza ukaja na jibu lingine.
Labda tu nikwambie, sikupendi, sikuhitaji, yani sitaki kuwa na wewe, nakuchukia kabisa. Halafu kwa nini usitulie na mkeo wewe? Wewe si ndio unajiita shehe huko, watu wote wanakujua, muumini mzuri. Haya, kitu gani unasimama njiani mabarabarani unaanza kutongoza watu?
Asalamu alaykum mke wangu.
Eti asalamu alaykum mke wangu. Hivi wewe mwanaume mbona malaya sana? Kijiji kizima kinakuamini kwamba wewe ndio ustazi wao, sijui shehe wao, lakini kumbe huna lolote. Kanzu za bula hizi, shehe kinena.
Mke wangu.
Hakuna cha mke wangu. Hivi mimi yule mwanamke amenizidi nini lakini mume wangu? Eh? Amenizidi nini? Au kwangu labda unakosa nini wewe mwanaume? Upewe nini mpaka ulizike utulie na ndoa yako?
Mke wangu nini tena?
Mbona malaya sana? Wewe mwanaume. Au unataka kuamsha, yani kuamsha vilivyolala, si ndio?
Mke wangu nani huyo tena?
8 9. Wewe sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Uendelee tu kufanya upuzi wako unaofanya. Ila siku nikuja kufanya mimi usije ukaniona mbaya. Sijui umenielewa?
Mke wangu.
Omba nipishe huko.
Mke wangu. Astaghfirullah, astaghfirullah alazim. Nifanyeje tena?
Yaani hujaonekana kwangu na siku mbili, halafu leo narudi umechora piko. Hii ina maana gani?
Si nilikwambia nilienda shughulini, ndo narudi.
Ungekuwa wewe ni mwanaume, hii ingekuingia akilini?
Naomba niingie ndani, maana unanijua nikiondoka kurudi mtihani.
Ndio maana nimekufukuza kwa sababu sitaki tena mitihani yako. Fala. Unafanya nini nje malkia wangu?
Beba vitu ingia navyo ndani.
Nitafanya kama ulivyoamuru. Kuna kingine malkia wangu?
Chukua vyombo ukaoshe.
Udugu utakufa tena utapungua, kisa pesa mtu anaweza atakukua. Udugu utakufa tena utapungua, kisa urithi mtu anaweza atakukua. Mtu anabadilika na anakuwa na roho ya paka, yule ulomwita kaka nataka kutoe sadaka. Mtu anabadilika na anakuwa na roho ya paka, yule ulomwita kaka nataka kutoe sadaka. Oh, tutatoa na roho ya Rabi kwa mali alizoacha baba.
Ewe dawa, na kuweka hapa kama zindiko. Mtu yoyote atakayevuka hapa, akivuka tu, nataka arushwe kama umeme,
Tutatoa na roho ya Rabi kwa mali alizoacha baba.
yaani ummalize kabisa.
Mchawi ndugu bwana we. Tu tu tu. Tu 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 tu. Kwa nini tutwane roho eti kisa urithi wangu? Kwa nini mnitoe roho eti kisa urithi wangu? Urithi wangu jamaa, ah, urithi wangu bwana, oh, urithi wangu jamaa, ah, urithi wangu.
Subiri kwanza, subiri kwanza hapo hapo. Hivyo baba wewe. Yaani unakumbuka kwenda kutia uzu, kwenda kuswali, lakini kutafuta pesa ya kuhudumia familia yako hakuna.
Mke wangu, maneno gani hayo? Na ni mara ngapi nakwambia kuhusu swala la imani na subira? Hebu kuwa na subira mke wangu.
Watu wameona subira, nini subira? Hebu tafakari jinsi ya kuendesha kwanza familia yako baba. Sasa sikiliza, mimi ninachokitaji sasa hivi ni hela sare tu, sina kingine.
Mke wangu, hiyo hela ya kula tu ndo naenda kuipambania. Sembuse hela ya sare. Alafu ni mara ngapi nakwambia kuhusu swala la kujistiri? Yaani wewe kama mke wa imamu, shehe ambaye anaheshimika katika mtaa mzima, inapaswa kujistiri. Uwe mfano katika jamii inayotuzunguka.
Kwa sasa tena nishakuwa uchi hapa tayari. Yaani mimi nakwambia masuala ya pesa na hii familia jinsi inavyoenda, unaletea hizo haya zako zisizokuwa na kichwa wala miguu. Uko sawa kwa yule mwanaume?
Mke wangu, naelewa kuhusu hilo, na ndo kwanza ninatoka kwenda kupambania hicho ulichokitaka wewe. Tafadhali, embu ongeza stara na subira. Mimi ninaenda kukitafuta na nitakuja nyumbani mke wangu.
Tafuta, ninachokitaji mimi hela sare tu, sina kingine.
Astaghfirullah.
Unaumwa?
Siumwi.
Mbona kama uko sawa?
Niko sawa.
Kichwa chako kinaonekana kimebeba vitu vingi sana.
Hapana, niko sawa.
Kamwe usiruhusu lililokuzidi kukutawala katika akili yako. Ni tatizo sana.
Dada, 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 dada,
Mbona unakimbia wewe?
dada.
Dada?
Yaani hata sielewi kimemkuta kitu gani. Mimi nilikuwa nafua huku naanika nguo, kaja ghafla tu ameanguka chini.
He! Kaanguka chini tena.
Sijui hata kimemkuta nini dada yangu.
Hem, twende nyumbani.
Kuna kingine malkia wangu?
We ni bebe mpaka mwisho wa safari yetu.
Nitafanya kama ulivyoamuru.
Aya, twende.
Yaani mimi yani sijui na mkosi gani mimi. Kila mmoja anataka nichunguze mimi. Kwa nini?
Vijana, mimi nimeshaanza kuua mmoja nyumbani. Dada yangu mimi mwenyewe nimemtoa. Naomba tuelewane. Hebu tukaeni chini tuelewane jamani. Eh?
Mzee, siwezi kuua na kuanza kusubiri pesa kama maji yajae. Kama unaona kuua ni rahisi, ua wewe.
Mimi nimeshaua mtu, nimeacha msiba nyumbani. Tatizo liko wapi?
Basi kaue na huyo.
Tatizo huyu wafi. Huyu wafi kwa uchawi, halogeki kabisa. Ingekuwa anaweza kulogeka au anakufa kwa uchawi, ningekuwa nishamaliza. Huyu anatakiwa kuuliwa. Auliwe kabisa.